Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, sekretarieti ya uchumi mjini Vatikani inaratibiwa na Baraza la Uchumi la Vatikani lililoanzishwa na Baba Mtakatifu Francisko hapo tarehe 24 Februari 2014 kama sehemu ya mchakato wa mageuzi makubwa katika sekretarieti kuu ya Vatikani. Vigezo muhimu vinavyozingatiwa ni huduma makini, ukweli, wazi na nidhamu katika matumizi ya rasilimali fedha za kanisa ambazo kimsingi ni kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili kwa watu wa mataifa. Kumekuwepo na mafanikio makubwa katika mchakato wa kuandaa bajeti ya Vatikani na taasisi zake. Udhibiti wa matumizi ya fedha za kanisa utaendelea kufanyika ili kuhakikisha kwamba kiwango cha bajeti kilichotengwa kinaheshimiwa kama sehemu ya maboresho ya huduma kwa watu wa Mungu kwa kuzingatia nidhamu, tija, weledi na ufanisi bora. Ni katika muktadha huu wa mageuzi makubwa katika sekta ya uchumi mjini Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko amemteua Bwana Maximino Caballero Ledo, mwamini mlei, kuwa katibu mkuu wa sekretarieti ya uchumi mjini Vatikani. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Ledo alikuwa ni mkurugenzi wa kampuni ya Baxter Healthcare Inc yenye makao yake makuu nchini Marekani. Itakumbukwa kwamba Bwana Ledo alizaliwa huko nchini Hispania kunako mwaka 1959. Ameoa na kubahatika kupata watoto wawili. Ni mtaalamu mbobezi katika masuala ya fedha na uchumi. Alijipatia shahada ya uzamivu kutoka katika Chuo Kikuu cha Madrid katika masuala ya uongozi wa biashara. Kwa takribani miaka 20 ametekeleza shughuli zake nchini Hispania, mashariki ya mbali, Afrika na nchi kadhaa za bara la Ulaya. Kunako mwaka 2007 akahamishia makazi yake nchini Marekani hadi kuteuliwa kwake. Bwana Ledo katika mahojiano maalum na Vatican News anasema kwamba kati ya kazi nyingi ambazo angeweza kuchangamkia, hii haikuwemo hata kidogo katika ndoto zake. Kazi yake imekuwa ni fursa kuweza kukutana na watu wa kila aina, akakuza na kujenga ndani mwao umoja unaofumbatwa katika utofauti kama sehemu ya utajiri wa watu wa Mungu. Amefurahishwa sana na jinsi ambavyo kanisa Katoliki nchini Marekani linavyowahusisha waamini wake katika maisha na utume wa kanisa kwa hali na mali. Waamini wamekuwa wakarimu kiasi kwamba wanaweza kulitegemeza kanisa lao pamoja na kuendelea kutekeleza miradi inayohusiana na huduma za kijamii kama kielelezo cha huruma na upendo wa Mungu unaosimikwa katika huduma kwa ajili ya waja wake. Bwana Ledo anasema baada ya Baba Mtakatifu Francisko kutia nia ya kutaka kumteua kuwa katibu mkuu wa sekretarieti ya uchumi, mawazo mengi yamemjia kichwani mwake, hususan familia na nyumba yake ambayo iko huko nchini Marekani. Lakini ameamua kupiga moyo konde na kukubali mwaliko wa Baba Mtakatifu Francisko kwa kutambua heshima kubwa aliyomkirimia, lakini pia wajibu na dhamana tete iliyoko mbele yake. Ni matumaini yake kwamba kwa kutumia karama, ujuzi, weledi na uzoefu wake katika masuala ya uchumi na fedha ataweza kuchangia ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa. Daima sheria, kanuni na taratibu, ukweli na uwazi vikipewa kipaumbele cha kwanza ili sekretarieti ya uchumi iweze kutekeleza vyema majukumu yake. Tangu sasa anapenda kujiaminisha mikononi mwa Baba Mtakatifu Francisko katika utekelezaji wa majukumu yake kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtumishi asiye na faida, Padre Richard Mjigwa.